Well, Tanzania is a very good country in lot of aspects, political stability, and you have a great potential here. That's why you will see that since 2 years we are working on this project. We are planning a factory of 4,000 TCD in Tanzania, and we expect to finalize all the procedure with the government, like land issue and other social issue also. So once it is done, we intend to start our nursery as soon as possible. The side of the total first phase production will be in a land of 12,000 hectares. It is the first phase of the project, which will produce about 120,000 tons of sugar. Employment permanent will be about around 3,000 people. And in off-season means when you harvest and so on, there will be another 5,000 people. We expect, if everything goes according to our plan and the plan of the government, we expect to start latest by January 2020 with our nursery.
Na ndio maana leo nimewaita, nimewaeleza ndani ya wiki moja. Nimemwambia naibu katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda wa communicate na wengine wote. Wa ardhi leo hawapo hapa, lakini huu mradi umekwamishwa na watu wa ardhi. Kwa hiyo wamueleze Lukuvi kuhusu hili, kwa sababu kila saa wanasema issue ardhi hawajatoa, ardhi hawajatoa. Hao watu wanahangaika. Lile eneo lililokuwa la Rubada wamefanya utafiti kila kitu, soil texture yote wameifahamu, lakini wameenda mpaka Kigoma, Kibondo, wameenda mpaka Morogoro. Sisi tuna eneo la NSSF lina hekta 64, 63,000 na zingine Mbigili kule hekta 4,000. Hatujazalisha hata sukari hata moja, tunacheza nalo tu. Ndio maana nimeambia waangalie kila maeneo, hata kama ni la NSSF kulikata, kama ni hekta 15,000 au 20, tunawapa wengine wakatengeneze sukari. Mimi sina tatizo. Hatuwezi tukaendelea na issue ya gap sugar hapa katika nchi hii, kwa sababu sugar ni aina fulani kama ya madawa ya kulevya. Ukishakuwa na gap sugar ndio mnaletewa masukari yaliyoharibika, dumping area kwa sugar. Ni lazima tuwe na sukari zetu, ile gap ile iliyopo iweze kufulfill kwenye production ya viwanda, na after all watu tumeendelea kuongezeka. Lakini mwaka 2017 wanaahidiwa mara lililokuwa eneo la Rubada, mara wameenda Morogoro, wameenda Kigoma, maeneo wanayaona, wana test soil samples, lakini hawapewi. Tumekuwa kila siku tunazungumza juu ya kutengeneza land bank, yamekuwa maneno. Na Wizara ya Ardhi wamekuwa saa nyingine na maneno mengi kuliko matokeo. Sasa ameshawaona viongozi wengi, imebidi balozi atoke Msumbiji aje aeleze problem wanayopata chairman wa viwanda vyao. Wao sugar yao wanauza Ulaya kila mara. Kwa hiyo they are very good in business kwa ya sukari. Lakini watu wetu TIC wako hapa na wengine wanajiita mapromota, hakuna chochote, no results. Wanasema tatizo liko Wizara ya Ardhi. Nikauliza ni kilomita ngapi kutoka TIC kwenda Wizara ya Ardhi? Ndio tatizo letu sisi nchi wa Tanzania. Watendaji wetu wanatuleti down sana. They never decide. Na hata wanapokwama, wanapopata blocks, hawataki kuwauliza walioko juu yao wawasaidie. Contributions ya fishing industries kwao ni kubwa. Population yao ni milioni 1.5. Na product zao za fishing industries wanauza nje. Sisi contribution ya fishing industry bado iko chini. Bahari hili lote Lina kilomita 1422 kutoka Moa hadi Msimbati, bado hujaenda baharini. Contribution yake is negligible, ni ndogo mno. Sasa wamekuja hawa, tuliwaita wakasema sisi tusaini memorandum of understanding ili twende kwenye direction yao ambayo imesaidia fishing industries ku contribute kwenye GDP. Tangu mwaka 2017 haijasainiwa, wamepeleka draft foreign, mpaka leo haijapata majibu. Kama majibu ni hapana au wanafanya amendment au wanafanya nini, hakuna. Ameshanieleza alipeleka kwa wakina nani pale foreign. Nimewaambia hawa nayo hiyo wafuatilie ili kuse tujue kuna tatizo gani kwenye hiyo, na wafuatilie kupitia pia Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, kwa sababu inaruhusu business ya fishing badala ya samaki wetu matwina kwa yanaibiwa tu baharini. Wito wangu kwa Watanzania na watendaji, wasikwamishe masuala ambayo ni muhimu kwa development ya nchi hii. Watendaji wawe proactive, wasiwategemee tu wanasiasa. Wanasiasa tena ukishakaribia wakati wa uchaguzi, inawezekana hata wasichangamkie sana kwenye masuala ambayo yana faida makubwa kwa taifa letu. Watendaji wayasimamie, kila mtendaji mahali alipo asimamie. Hii ni aibu.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto.